Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felista Alois Bura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Benki ya Wanawake Tanzania TWB ilianzishwa mwaka 2009 katika misingi ya kujiendesha kibiashara ikiwa na jukumu mahususi la kuwapatia wanawake mikopo yenye masharti nafuu na kwa haraka. Kimsingi, benki hii inatoa huduma zake kwa wananchi wote bila ubaguzi, na ndio maana tunasema hii ni benki pekee kwa wote. Benki ya Wanawake kwa mkoa wa Dodoma ilianza kutoa huduma zake mwaka 2012 mwezi wa Disemba ikiwa na vituo vinne. Hadi kufikia Septemba 2016, benki kwa mkoa wa Dodoma ina jumla ya vituo 18. Walionufaika na mikopo katika benki ya wanawake katika mkoa wa Dodoma ni watu 19,740 kwa kipindi cha kuanzia Disemba mwaka 2012 hadi Septemba mwaka 2016. Mikopo hii ina thamani ya shilingi bilioni 6 milioni 231 laki 891 elfu 236. Kati ya hao wanawake waliopata mikopo hiyo ni 16,676 yenye thamani ya shilingi bilioni 5 na milioni 63 laki 765 elfu 641, sawa na asilimia 81 ya mikopo yote, na wanaume wakiwa 3,064 ambao wamepata mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 168 laki 125 elfu 595, sawa na asilimia 19.
Mheshimiwa Bura.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa lengo la serikali la kuanzisha benki hii ni kuwasaidia wanawake wanyonge walioko vijijini, na kwa kuwa masharti ya benki ya wanawake haina tofauti na masharti ya mabenki mengine, na kwa kuwa riba inayotozwa na benki hii pia haina tofauti na riba inayotozwa na mabenki mengine, je, lengo la serikali la kuanzisha benki hii kuwasaidia wanawake wanyonge limefikiwa? Swali la pili, kwa kuwa wanawake wengi wao wako vijijini na benki hii haijaweza kuwafikia wanawake hao wa Tanzania walioko vijijini, je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba wanawake wengi wanyonge walioko vijijini wanafikiwa na huduma ya benki hii?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi tafadhali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Felista Alois Bura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. A, swali lake linahusu riba ya benki hii kuwa sawa na riba inayotolewa na mabenki mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu yetu ni kwamba mwezi Machi mwaka huu wakati tukisherekea sherehe ya siku ya wanawake duniani, Waziri wa Afya alitoa agizo tena kwenye mkutano wa hadhara kwa mkurugenzi wa benki hii, kwa sababu kipindi hicho hakukuwa na bodi, waweze kulishughulikia swala hilo ili kutengeneza dirisha maalum ambalo litawafikia wanawake wa nchi hii na mikopo yenye riba nafuu. Na kwa sasa msimamo wetu ni kwamba bodi ambayo tayari Mheshimiwa Waziri ameiunda inalishughulikia swala hilo na tutatoa majibu baada ya kupata mwongozo kutoka kwa bodi husika ni namna gani wametekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wa vijijini watafikiwa na benki hii, lakini pia pamoja na benki nyingine, lakini pia pamoja na schemes nyingine za kuwawezesha wanawake kujiendeleza katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na ndio maana kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 serikali imeanzisha mpango wa kupeleka milioni 50 kwenye kila kijiji kwa ajili ya kuwafikia makundi mbalimbali ya Kujijenga kiuchumi. Na benki yetu itaendelea kushirikiana na benki nyingine za kijamii kama hizi community banks na benki nyingine kubwa ili kuweza kutoa mikopo kwa wanawake.
Mheshimiwa Mwamoto, jiandae Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Naitwa Sophia Mwakagenda, Mheshimiwa. Nashukuru ndugu mwenyekiti, nataka kujua commitment ya serikali juu ya benki hii ya wanawake ni lini itaiongezea ruzuku ili hiyo riba ambayo imekuwa ni kubwa iweze kuwa ndogo kuweza kusaidia kuwakopesha wanawake hasa wa vijijini.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, commitment ya serikali inajionyesha wazi kwa serikali kutenga bajeti ya bilioni 1 kwenye mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kuiwezesha benki hii kufungua dirisha maalum kwa ajili ya mikopo kwa wanawake. Hiyo ndio commitment yetu, tunasubiri utekelezaji.
Mheshimiwa Mwamoto.
Pamoja na maswali majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba niulize swali moja dogo la nyongeza. Kwa kuwa walengwa ni akina mama ambao wengi wao bado wako vijijini kama muuliza swali alivyosema, lakini ukiangalia riba wanatozwa ni sawasawa na wafanyabiashara wa kawaida na wao wanategemea kilimo. Sasa je, benki hii ili wafikie wakulima, wakina mama wakulima walioko maeneo tofauti na kule Kilolo, inaonaje sasa ikitoza, ikiwapa mkopo uwe wa muda mrefu badala ya kuwapa kama wafanyabiashara ndogo ndogo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la riba ni swala ambalo linazingatia masharti yanayotolewa na regulator ambaye ni Benki Kuu, na kutokana na masharti hayo benki yetu haiwezi kukiuka masharti ambayo yanawekwa na Benki Kuu ili tu kuwafikia akina mama. Ndiyo maana Waziri wa Afya aliagiza tutengeneze skimu maalum kwa ajili ya kuwafikia akina mama wa vijijini na akina mama wajasiriamali wadogo wadogo, ili riba itakayotolewa na benki hii iwe ni mahususi na iwafikie wakina mama hawa waweze kupata mikopo nafuu zaidi kuliko ilivyo sasa. Kwa hivyo swala hili tunaliangalia.
Mheshimiwa Tunda.